Hali gani mwana michezo, karibu tena kwenye kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Super Diego Nixon Bon kwa mara nyingine tena. Yes, niko mitaa ya Shekilango aisee, na leo hii ikiwa kwenye pitapita zangu leo nina wananchi tu. Leo wananchi mara baada ya uzinduzi wa jambo lao ambazo ni jezi kubwa kabisa, jezi za machampioni watetezi, jezi za mabingwa wa kihistoria Young Africans. Ukaona isiwe tabu tuweze kuonana na mashabiki tofauti tofauti watuelezee hisia zao na wamepokeaje jezi za msimu wa 2022 2023, tukianza na mashabiki wa Young Africans ambao tayari jezi zao zimeshatoka, watueleze ni kwa namna gani wanaona wamenoga, wamekolea kabisa kwenye jezi za msimu unaofuata. Nasi tukaona isiwe tabu tuonane na moja kati ya mashabiki wakubwa wa soka kwa upande wa klabu ya wananchi. Niko naye dereva wa zamu, niko naye shabiki maarufu, niko naye shabiki lialia wa Young Africans, Daudi Yanga. Bwana, mimi naomba nikupe nafasi ya kujipa utambulisho. Yaani leo ujitambulishe mwenyewe mbele ya wanayanga, ujitambulishe kwa heshima ya uzi mpya kabisa. Twende kazi ndugu yangu.
Bwana, kwa majina anaitwa Daudi Lwena, jina maarufu nafahamika kwa jina la Daudi Yanga. Mimi ni dereva mabasi ya kwenda mikoani. Asili yangu mimi nimezaliwa katika mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Mbinga Mbinguni, ndipo nyumbani nilipotokea, kijiji cha Luagala.
Wilaya wapi?
Wilaya ya Mbinga Mbinguni ndipo nilipotokea mimi. Hiyo wilaya inapatikana ndani ya mkoa wa Ruvuma, tarafa na Mswea, kata Litumbanjosi, kijiji cha Luagala, mtaa wa Rahaleo, ndipo nyumbani ninakotokea. Na sasa hivi nazungumza nikiwa ndani ya uzi mpya kabisa, uzi unaokwenda kuleta kombe la klabu bingwa Afrika kwa mara ya kwanza ndani ya ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Uzi huu kama unavyoona, huu ndio utakaotumia kwenye mechi za ugenini. Kwa hiyo tunapokwenda kuchukua kombe ugenini kulileta hapa nyumbani, tutavaa uzi wa njano kama unavyoona huu hapa, ambao umetambulishwa rasmi siku ya jana, na leo ndio tumeanza kuuvaa wananchi, ijapo tulianza kuuvaa siku ya jana, na hiki ndio chombo cha kwanza mimi kuzungumza nacho nikiwa na uzi. Kwa hiyo hii inaingia katika historia kwamba uzi wa kwanza Yanga baada ya kuchukua kombe la klabu bingwa Afrika ambako tunakwenda kulichukua msimu huu, ilikuwa mic ya kwanza kunisogelea na kuzungumzia ilikuwa kupitia Ayoma TV.
Bwana, kwanza kabla hatujagusia jezi ambazo amezisifia kweli kweli, naomba nikukumbushe tu kwenye utambulisho wake alisema atoka wilaya ya Mbinga Mbinguni, cha kwanza. Pia nakwambia yeye ni dereva wa mabasi. Daudi Yanga ni yeye ni professional wa kazi hiyo, ni dereva kweli kweli. Kadhalika Daudi Yanga ni moja kati ya mashabiki wakubwa wa Young Africans, wananchi. Daudi,
Ndio.
msimu uliopita jezi ipi ambayo ilikukosha kweli kweli kwa mujibu wako na kwa namna ambavyo umeona muitikio wa wananchi wengi, jezi ipi ilisifiwa sana msimu uliopita?
Katika jezi zote zilikuwa nasifika, na ukiangalia hata jezi msimu uliopita ilikuwa ni nzuri. Msimu ule wa kina Molinga ilikuwa pia ni nzuri, msimu wa kina Sapongo ilikuwa nzuri. Hata ile jezi iliyowachetua Simba kupitia Bernard Morrison mbele ya Rais Magufuli hayati, mbele ya marais watatu wakiwa pale uwanjani, ilikuwa pia ni nzuri. Na hata jezi safari ni nzuri zaidi kupitia misimu mingine iliyopita. Niseme tu huo ni ukweli kwamba jezi ya msimu huu imekuwa ni bora zaidi kuliko misimu yote iliyopita. Kwa hiyo tuseme kwamba kama kuna mwana Yanga au kuna Mtanzania au kuna binadamu yote kiumbe hai ambaye yuko hai, kama anahitaji kupata jezi ambao kama hajawahi kuvaa jezi ya mpira, avae jezi ya msimu huu. Akiweza avae jezi yenye rangi ya njano, kama unavyoiona hii niliyovaa mimi, ambayo inakwenda mechi. Jezi itatumika Yanga tukiwa wageni wa mchezo, tukiwa ugenini. Kwa Yanga tunapoenda kucheza Ulaya, tunapoenda kucheza ndani ya bara la Afrika, tunapokwenda kucheza wapi, tutakuwa tunatumia jezi hii hapo, kwa sababu ndo jezi rasmi ya Yanga ambayo itatumika kwenye michezo Yanga akiwa ugenini. Kijani itatumika kwenye mechi ambayo Yanga akiwa nyumbani, lakini vile vile anaweza kavaa jezi Nyeusi pia nayo ni nzuri. Kwa hiyo jezi zote ni bora. Yeye tu angalie. Nimesema kwa nini kwamba mtu anaweza ka jezi ambayo itakuwa muda mwingi itakuwa ni jezi ya kutumika nje. Utambulisho nadhani unajieleza na jinsi ilivyo Yanga sasa hivi nadhani najieleza, kwa sababu Yanga tutakuwa muda mwingi tunakwenda kucheza mashindano makubwa makubwa kule nje na mechi za kirafiki kule nje, kwa sababu hata level yetu sasa hivi tupo level kidogo na timu zingine, kwa sababu Yanga tuna level yetu sasa hivi ni kucheza na Arsenal, Manchester United, Chelsea, Newcastle, Liverpool, Barcelona, Bayern Munich, Levante. Hizo ndo timu ambazo level ya kucheza na Yanga sasa hivi. Sisi hatuwazi kucheza na Miembeni United wala Mabatini United wala ile usema FC Panama, sio ile Songa Mbele FC, Paradiso Shooting, hapana, hatuwazi hizo, wala kucheza na Simba hatuwazi.
Huko mleshavuka wananchi.
Tulishavuka siku nyingi. Kwa sababu sasa hivi sisi tunaweza kucheza tunaanza kwenda kucheza na FC Barcelona, Manchester United, Real Madrid, Atletico Madrid, Bayern Munich, Liverpool, Arsenal, ndo level ya Yanga sasa hivi. Kwa hiyo ndo maana ukaona hata uzi wetu umekaa kimataifa zaidi na umekuwa ukijitangaza zaidi kupitia jezi zetu za sasa hivi.
Na Daudi, tulishuhudia msimu uliokwisha, kulikuwa na jezi ya njano, jezi ya kijani, jezi nyeusi.
Ndio.
Jezi ipi kidogo ilikuwa bwana hii ya moto aisee? Hii jezi ya moto sana.
Kwa msimu uliopita mimi kwangu mimi ilikuwa jezi ya kijani ilikuwa ya moto zaidi.
Ya kijani.
Ya kijani.
Na kwa namna ambavyo kabla hujaziona hizi jezi, kwa namna ambavyo ulikuwa umejiandaa, ulikuwa pengine unatazamia jezi ya rangi ipi tena itaenda kutikisa msimu huu kabla hujajua, kabla jezi hazijatoka?
Ndio. Mimi kwenye utabiri wangu sijawahi kufeli. Siku zote huwa nimekuwa nikibashiri kuhusiana na matokeo ya Yanga na nafanikiwa, na kutabiri kuhusu jezi nafanikiwa. Safari jezi ya njano ni kali pamoja na jezi nyeusi zinashindana 50 kwa 50. Yaani ukiitazama hii jezi ya njano na kuitazama ile jezi nyeusi, jezi ni kali sana, ambapo yani mimi naamini imeifunika mpaka jezi ya kijani. Ijapo ya kijani nayo ni nzuri, unajua inapokuwa kwenye hata kama vile mchezaji anakuwa mzuri lakini anakuwa mwingine mzuri zaidi. Kwa mimi kwangu mimi kwa msimu huu unaona jezi nyeusi na njano zimekuwa ni jezi kali zaidi. Imeifunika kidogo kama ni asilimia hizi na asilimia 100. Hii kijani na njano na nyeusi zina asilimia kama 100, lakini kijani ina 99.9.
100. Kwa nini kijani ipo nyuma kidogo? Kwa nini?
Nimesema hivyo, unajua rangi tu. Mimi unajua kwanza nimefurahia sana jinsi ilivyowekwa hii jezi, na kwenye utambulisho wa jana nadhani wenyewe mliona. Kwenye hii jezi imeeleza kuna hii vidota ambao unaviona ni matawi ya Yanga. Kwa hiyo kwamba tuseme Yanga, uongozi wa Yanga umetujali wanachama wa Yanga, na imeonyesha hapa matawi yale yote ambayo yametimiza wanachama 100 wanaotambulika na klabu. Kwa hiyo hapa hata tawi la kijijini kwetu, tawi la Yanga Luhagala lipo. Unaona lipo, maana ukitafuta unaweza kukuta lipo hapa. Unaona bwana? Unaweza kukuta
Daudi anatuonyesha tawi la kwao,
tawi la kwetu lipo hapa, tawi la Yanga Luhagala lipo hapa. Na tawi la Yanga Tegeta uwanja wa Panga pia lipo hapa, liko eneo hili hapa. Kwa hiyo useme kwamba haya ni matawi.
Mbinga.
Kingine kwenye jezi ya kijani ambacho nimekipendea pia kwenye ile kijani imeelezea sana sana wale ndugu zetu ambao sana sana wale ambao mjini kidogo imekuwa shida kwao, hata timu yao haina pa kulala. Haina pa kulala. Ile sehemu yao ambao wachezaji wao sana sana asilimia kubwa wanakaa wanalala kwenye vibanda, wengine wanalala kwenye magari, na hayo magari yanapaki mitaani kwenye barabara za watu ambao TANROADS au TARURA kwenye barabara za mitaa kama ni TARURA, wamekuwa mara nyingi wakiwasumbua sana kutokana na parking ambako wanakosa hapa kabisa pa kulala hapa mjini. Lakini sisi Yanga tuna parking nzuri kama unavyoona pale Jangwani, kama unavyoona kule Avic Town, tupo vizuri. Kwa hiyo Yanga analala pazuri. Hata kule anapo kambi tulipoweka ni pazuri kule Avic Town. Wenzetu wale hapa sana nazungumzia wale ambao hawana pa kulala, ambao hawana ofisi. Ofisi yao pale wanauza mitumba pale ya jerojero, wanauza pale sagula sagula, ile manguo ya sagula sagula wanauza pale kwenye lile jengo lao, lile jengo chafu chafu lile, kwa sababu hata kukarabati pesa ya kupiga rangi tu hawana. Na wazungumzia wale kwenye hii jezi ya kijani Imeonyesha alama baadhi ya maeneo muhimu. Imeeleza daraja la Kigamboni lilipo. Kwa hiyo wale wengi unajua hapa mjini kidogo wa shamba, kwa hiyo lazima waelekezwe daraja la Kigamboni lilipo mle kwenye jezi. Pale limeelekezwa ile mji mkongwe Zanzibar, umeelekezwa mle kwenye histori. Pale imeonyeshwa kwamba ile Bismini ile pale posta kule mtaa Zikiwe pameonyeshwa pale. Kwa hiyo mitaa mingi sana imeonyeshwa. Kwa hiyo kwamba imekuwa kwa wao tunawapa kama elimu kupitia ile jezi. Naona kwa hiyo ni fursa, ni kitu ambacho vile vile nimekipenda. Nikimalizia kwenye jezi nyeusi, jezi nyeusi ya Yanga ya safari hii nilichoipendea zaidi, ambayo nimesema kwamba kama ni asilimia 50 njano 50 kijani, yani ziko zote sawa kwenye kuzishindanisha. Jezi nyeusi ya msimu huu ina sahihi za wachezaji wa zamani. Kuna sahihi mle za kina Edibily Jonas Lunyamila, kuna sahihi la Mzee Sunday Manara, kuna sahihi mle za kina Shua Boy, wapo mle Shua Boy, sio Shua Boy huyu baba yake, kwa sababu wengine wakawasia kazani Shua Boy baba yake, sahihi yake iko mle. Wachezaji wengi wapo kina Cannavaro, wakina Ali Mayai Tembele, ipo sahihi ya Anko mle. Anko Mrisho Alfa Ngasa iko mle, mfungaji bora wa muda wote katika timu ya taifa ya Tanzania ambaye ameshawahi kuchukua tuzo ya ufungaji bora klabu bingwa Afrika, alichukua ile 2014. Kwa wale nadhani nataka niwakumbushe, kwa sababu kuna watu niliona wanapiga piga kelele kwamba siku nane sio alichukua goli bora. Goli kama lile alifunga Crispin Ngushi, mchezaji mngoni kutoka Mbinga Mbinguni ambaye anacheza ndani ya klabu ya Young Africans Sports Club. Alifunga mechi ya Mbeya Kwanza dhidi ya Mbeya City. Alifunga tena kama lile lile, lakini watu hawataki kulizungumzia. Kuna wachambuzi wa mchongo hawataki kulizungumzia.